So mafundisho ambayo sio ya kweli inaanzanga tu na kitu kidogo ambaye ni genuine. Unaona kabisa hii ni genuine. Hii kufanya ni natural. Hii haita interfere na wokovu. Lakini baadaye ndio unakuja kugundua imeinterfere na wokovu wakati unaingia kwenye deeper revelations za huyo mtu. Ndio unakuta kuna mashaitani. Ndio unakuta kuna vile anaomba. Hata mtu mwingine niliona alianza tu kidogo akasema yeye anasikia maombi ya kanisa haitoshi, tunahitaji tuombe vizuri. Tukifikiria amejua, tukakuta ameomba mpaka sasa anaomba na kado. Moja kubwa inaitwa Mungu Baba, ingine inaitwa Mwana, na ingine ya white Roho Mtakatifu. Zikiashikishwa anasema Baba ameanza. Na ni kiberiti imeakisha hizi kado, hata mimi siwezi kuelewa. Hawezi kuelewa.